Mtangazaji wa kipindi cha Refresh cha Wasafi TV This is Alia hatimaye ameamua kuthibitisha kwamba yeye ndiyo kipenzi cha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya kuweza kuandika kupitia kwenye mtandao wake wa WhatsApp kwenye WhatsApp status, lakini pia kupitia kwenye timeline yake kwenye mitandao juu ya taarifa ya kuthibitisha kwamba yeye ndiye mke halali wa star wa muziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia Snapchat ya Zuchu ameamua kujibu mapigo huko baada ya kuona taarifa ya mke ya Naseeb Abdul kwa maana ya Alia Cute, kwa maana This is Alia, kuthibitisha taarifa hiyo kuhusiana na yeye kuwa ndiye mke anayetajwa kuwa ni wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ama yeye baada ya kuweza kujiba hiyo crown. Sasa kupitia kwenye Snapchat ama mtandao wa Snapchat, Zuchu amedai kwamba yuko single kwa sasa na ameondoa picha zote za star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Hii inakuja baada ya majuzi kuposti picha akiwa na Diamond, kisha baadaye kupitia WhatsApp status mtangazaji Alia aliposti picha yake yenye maneno mke ya Naseeb Abdul. Alia alishawahi kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz, lakini ripoti mbalimbali ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba uliharibika kwa bahati mbaya, lakini stories ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye vyanzo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii zinaonekana kuweza kuzungumza Alia ni miongoni mwa watu ambao wametajwa mara kadhaa kupigania penzi la star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Sasa Zuchu anaandika single kwa maana akiwa yeye kwamba sasa hivi hana mpenzi yoyote na amefuta picha zote akiwa na Diamond Platnumz kwenye peji yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa haijajulikana mara moja kama hii ni kiki ama ni namna ambavyo wasanii wetu wamekuwa na utaratibu wa kuweza kuainisha baadhi ya mambo, hasa linapokuja swala la wao kutoa wimbo mpya ama nyimbo mpya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So ukiangalia videos inamuonyesha Diamond Platnumz akikisi na mwanamke mwingine siku ya jana kwenye after party show ya Chris Brown huko London, na nahisi inawezekana hii ndio sababu ya Zuchu kukasirika na kuandika kwamba yuko single up to now, kwa mujibu wa tag ambayo inaonekana kuendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo ni moja kati ya stories ambazo zinaonekana kuzungumzwa sana sana kwenye mitandao ya kijamii, na kitendo ambacho kinamfanya Zuchu kuamua kuandika kupitia katika mtandao wake kwamba yuko single kwa sasa na mambo yake mazuri zaidi ambayo yanaendelea kuwa poa zaidi na maisha yake yanaendelea kuwa sawa zaidi na zaidi. Kwa hiyo bado stories zinaonekana kuwa ni nyingi sana na kila mmoja ameonekana kuzungumza katika namna yake yeye ambao anaiona the best way ambayo kwake inaonekana kuwa ni ya kiwango cha juu zaidi. Lakini current stories ni kwamba Zuchu ameamua kuchapisha taarifa akiainisha kwamba yuko single kwa mujibu wa tagi ambayo ameichapisha kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram siku moja baada ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuweza kuchapisha taarifa hiyo. So baada ya Zuchu kuweza kuchapisha taarifa hiyo, star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ameamua kumjibu Zuchu katika taarifa baada ya yeye kuweza kuandika yuko single, akijaribu kuchapisha taarifa kwenye Insta story yake kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akisema, "Put your shout first and watch her start talking advantage of you." Yani akimaanisha muweke mwanamke wako mbele alafu muangalie atakavyotumia kule kumweka kwako mbele wewe kama faida kwake. Ameandika star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz muda mchache baada ya Zuchu kuchapisha taarifa hiyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So Zuchu kwenye Snapchat huko ameendelea kuchefuka kwelikweli. Anasema "Don't tag me in his bullshit, I'm single from now going forward, thank you." Kwamba msini tag mimi na kunihusisha na taarifa nyingine zozote ambazo zinamhusisha yeye pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava. Yuko single na hataki kusikia upuuzi huo ambao yeye ameonekana kuzungumzia. So post ya Aaliyah baada ya Zuchu kutangaza yuko single imeonekana kuzua mambo mengi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. And up to now mazungumzo yamekuwa makubwa sana ya star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, Zuchu, This is Alia na watu wengine wengi zaidi ambao wanaonekana kuzungumza kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So kutoka kwenye Snapchat ya Zuchu, mambo ni mengi kwelikweli. Una maoni gani kuhusiana na hiki? Na sababu kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba Inawezekana ni kiss ya mwanamke mwingine siku ya jana kwenye after party ya show ya Chris Brown huko London nchini Uingereza, ambayo Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuhudhuria. Hebu share na mimi hapo, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.